Fresh mwanangu.
Hapo hapo tuko na mwamba Mbosso Khan Mshedede, muhindi fulani hivi amazing, ametoka juzi kati pale.
Mosaheni, Mosaheni.
Sijapata kauli yako kuhusiana na yeye Mbosso. Je, labda nje ya Wasafi Mbosso akijisimamia mwenyewe itakuwa vipi kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu nahisi ya kwamba unapokuwa chini ya brand yoyote utoke, inakuwa ni most of the time unaishi kibrand. Unapatia point?
Nipate hiyo point.
Unajua kuna watu ambao wamejisimamia wenyewe na wameishi kukua wenyewe, wanaishi kama kunguru, wamefugika kama unajua kunguru haifugiki. Wala hawawezi kuisha kwa sababu wao wanatamba kivyao. Lakini unapokuwa kwenye lebo ambayo inakuangalia sana, unapata wengi ambao walitoka kwenye lebo, hata Marekani walienda wakiisha, kwa sababu kuna vitu ambao lebo inachangia pakubwa sana.
Kweli.
So mi sijui, namuombe kila laheri kwa vile riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu ndo anapeana.
Yeah.
Na unapata yule jamaa anaitwa Jamaa Voko, alikuwa anaitwa Mavoko, Rich Mavoko, alipotoka kwenye lebo hakuwahi kuonekana tena.
Rich Mavoko. Yeah.
Ni kwa sababu lebo ilikuwa imesimamia vitu mingi sana. So tunamuombe kila laheri, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amguide, amuoneshe njia, lakini sioni kama atasurvive au atakuwa na upeo kubwa vile kwa ndani ya Wasafi.
Hauoni hivyo.
Sioni hivyo kwa sababu naona nahisi ya kwamba upeo yake hiyo brand ilifufuliwa na Wasafi na ikatengenezwa na Wasafi. Sasa naona bado anaweza kutamba kama kwa Wasafi. Mimi ningemuhimiza ya kwamba Mbosso, tafadhali usitoke Wasafi.
Arudi nyumbani.
Kaa ndani ya Wasafi kwa sababu hata unajua Jux ni msanii kivyake, amejisimamia kivyake, hajasainiwa na Wasafi. Lakini bado anakimbia na upepo ya Wasafi.
Sure.
Wasafi iko na upepo yake tofauti, ambao ni anga zake tofauti, ambazo zinatawala tofauti na imedominate muziki ya Afrika Mashariki.
Sure.
Na ndio maana yule dogo Mjaluo akifua Willy Paul kapita puu, tukamsikia pup, kaanguka mbele. Unaanza kupigana na Wasafi. Una hiyo shida hiyo. Unasikia?
Laana hiyo, anatafuta laana huyo.
Tukamuuliza, vipi mbona dogo kaanguka huko? Umesikia dogo amegonga kitu pale mbele.
Eh bwana.
Ati, nimegonga mwanangu, nimepagawa, nimechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao huwezi pigana na Wasafi. Wasafi ni dini kivyake. Unapata point? Kimziki. So kuna watu ama kuna dini huwezi pigana nazo.
Sure.
Imejitengeneza kivyake. So mimi namtakia kila la heri, lakini ningamwambia Mbosso mdogo wangu, tafadhali usitoke Wasafi.
Sure.
Kufa ndani ya Wasafi.
Sure.
Kaa ndani ya Wasafi. Wewe umeona Zuchu. Kitambo alikuwa ni ng'ombe nyeusi yuziki. Leo hii ndo anakaa, anatamba mwanangu. Sasa ndio superstar mkubwa sana by the way. So umeona? Yeah, so Wasafi wametoa kila mtu, wamewaweka pale juu. Ni moja tu kati ya moja hao unaweza kupata ng'ombe nyeusi haziuziki kama lava lava, lakini bado wanazisukuma zinasonga songa mbele. Unapata point? Haya, mbona Chui katoka Wasafi? Nani anaitwaje?
Raven Vivan Boy.
Vanny Boy, Vanny Boy mtu mnyama. Ile nguvu alikuwa nayo ikapunguka kidogo.
Ni bwana.
Ile nguvu ilipunguka kidogo.
Pungua she.
Mtu mwenye amejaribu kumanage kimungu Mungu sana na amesukuma ni Harmonize.
Kama love.
Unaona? Harmonize. Harmonize ndo kasukuma bila nguvu ya Wasafi, kajisukuma hiyo. Tumpe heshima yake, tumwambia kwamba dua umepiga mingi sana mdogo wangu.
Heshima yake.
Hizo dua ndo zinakusaidia. Bila dua hawezi yule mtu akupiga dua.
Lakini
Na mimi na heshima kubwa sana naye, na heshima na Harmonize, namtambua sana, salute to Harmonize. Kitambo sikuwa namfahamu sana, lakini Ustaz Juma akaniita akaniambia, sikiza, huyu dogo ana upepo kubwa sana, anapiga dua mingi sana.
Sure. Sure.
Ukimsoma umjue vizuri sana utajua ana upepo yake tofauti na ana nyota yake tofauti. So mmoja wapo wa watu ambao wako na nyota zao, na kweli nikamsoma nikamjua, da, huyu jamaa ako tofauti ni Harmonize kwa sababu za dua kasimama.
Naam.
Lakini bila kuwa na ile nyota ya Harmonize, uko chini ya Wasafi, ukitoka umemalizika, umeisha.
Maisha.
Hata kwa kuassociate tu na Wasafi peke yake. Yaani uko na nyota uingie huko, hata associate nao na utoke, ukumbuke. Ukumbuke.
Okay.
Yeah, mimi niambia. Hata niambia mdogo wangu Mario, nyota yako sasa inawaka, iko kubwa sana.
Yeah.
Iko kubwa.
Kubwa sana tena.
Ukipigana na Wasafi lazima. Si ndio? Yaani ukipigana na Wasafi nyote lazima. Hey, so Wasafi ni dini kivyake. Hey.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota.